Na askofu wa kanisa la Kianglikana dayosisi ya Bungoma George Mechumo amezua hofu kutokana na uhaba wa chanjo ya ugonjwa wa korona wakati ambapo shule zinakaribia kufunguliwa mwezi ujao. Askofu huyo anaitaka serikali kusitisha mipango ya kurekebisha katiba na kushughulikia afya wa Kenya hasa wakati huu wa tandavu ya korona. Mechumo alisema kwamba bunge la sasa halina uwezo wa kurekebisha katiba kwa sababu linashurutishwa kufanya mambo bila kuwa na msimamo wao wa kibinafsi. Aidha, Mechumo amepongeza uteuzi wa Martha Koome kama jaji mkuu nchini, akiwarai wabunge kuharakisha na kumuidhinisha bila kuzua malumbano ili shughuli za mahakamani ziimarishwe.
Ya kwamba kutakuwa na zile madawa ya chanjo ya corona mwezi wa sita, na watoto kukua kwa mwezi mzima shuleni wakati huu wa third wave inakuwa ni jambo la hatari kwa sababu linaweza kuhatarisha maisha yao. Watoto wanatoka katika familia mbalimbali. Tunajua walimu wamepokea chanjo, lakini wazazi wa watoto hawa hawajapokea chanjo. Wana uwezekano ya kwamba wanaweza kuambukiza watoto na watoto wakaambukiza watoto wenzao.